Haiwezekani.
Na Manara amechukua fomu bwana.
Ni haki yake. Hata mimi mwenyewe pia CCM. Mitano tena. Mimi mwenyewe pia CCM nampongeza Haji Manara. Hapo mimi simpingi. Mtoto wote wa mjini lazima upende CCM. Wewe ukiona mtu anapenda vyama vingine unajua katoka mkoani huyo. Yaani ukiona mtoto wote wa mjini wa nchi hii lazima apende CCM. Kwanza kama Haji Manara ni mtu wa pwani, mimi hapa ni mtu wa pwani. Sisi hatuwezi kupenda vyama hivyo, vyama vingine Chadema sisi hatuwezi kupenda. Tutapendaje? Wewe tokea una umri wako ushasikia mtu wa pwani anaisumbua CCM? Wanaoisumbua CCM wanatoka huko kaskazini huko.
Lala.
Sasa huko Mara usi wapi huko wanapiga piga kelele. Sisi hatuna shida. Sisi hapa tunataka maisha yaende, au sio bwana? Kama hivyo tunahojiwa, tusikii mabomu, hatusikii risasi, hatusikii nini. Wewe unataka kuniambia mimi masuala ya vita, mimi nitakuelewa. Hivi wewe ushawahi kusikia wapi kwenye vita anakufa tajiri? Wewe ushawahi kusikia?
Maskini tu.
Sasa mimi kwa nini nipinge serikali? Wewe umeona Gaza huko, huko Palestina sio kule ushasikia tajiri amekufa kule? Kikiwaka tu pasipoti yake ngaa safari anakula mwewe. Wewe inge vita mo atakufa. Hawezi. Yule anachukua pasipoti yake asubuhi ya pili safari Dubai. Akitoka Dubai Marekani anaangalia tu katika TV namna ile. Ishapigwa Kariakoo, ishapigwa Msimbazi, ishapigwa Yanga Afrika pale Jangwani. Umeelewa sio vizuri? Anapumua pumua kwa anatumia dola zake akirudi hapa anasema wewe tunafanyaje, tunafanya wewe vipi bwana? Mimi sipo huko.
Shukrani sana.
CCM mitano tena.
Shukrani.
Japokuwa wale utawala sasa hivi, maana Yanga sasa hivi viongozi wao wengi sana CCM. Si wakatai, ila na mimi pia ni mwana CCM. Ila kwenye timu hapa tumegawana, wao Yanga mimi, lakini mimi CCM mimi siipingi.
Umegawana.
Sasa nitaipinga mimi CCM vipi? Hii miaka 60 mimi hata risasi sisikii.
Engineer amechukua naye fomu.
Nampongeza, ni haki yake. Engineer, nampongeza. Na engineer kuchukua fomu sio eti ndio Yanga itafanya vibaya. Hapana, si ndio bosi? Ndio bosi. Yaani engineer kuchukua fomu ndio bosi. Kwa hiyo yule bado tu ataendelea kuwaongoza wana Yanga. Kwa sababu yule kaajiri taasisi nzima.
Bwana mambo ya Yanga haya.
Yaani sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo haina shida. Yule ni haki yake kuchukua. Ila kama angechukua Chadema ningesema ah, kaka hapo umezingua. Subiri kidogo hapo kaka umezingua. Lakini kachukua CCM. Sasa si mtoto wa Kariakoo. Wewe kuna mtoto gani wa Kariakoo akapenda Chadema? Wewe tokea uzaliwe ushawahi kuona wapi mtoto wa hii Kariakoo akapenda Chadema? Watoto sisi wote watu wa pwani wote si wote CCM. Mimi kwanza sikuelewi mimi kuniambia Chadema. Yaani sikuelewi kabisa. Kwanza unaona kama chizi. Haki ya Mungu nakwambia.
Watu tunasikia Rogers Mkono. No reform no election.
Mimi Chadema mimi.
No reform no election.
Walinifuata Chadema nyumbani, niliwatoa ndogo nikamwambia wewe, mimi babangu mwenyewe ana kadi ya 5 hadi leo. Yaani sitaki masiala kabisa katika masuala ya chama. Yaani mimi umeona mimi? Yaani mimi ni CCM. Yaani sijifichi. Na kadi naye nalipia kadi. Yaani hapo mimi sijifichi. Ila kwenye timu huku tumegawana. Wao Yanga mimi lakini tunaipenda Simba yetu. Ila nawaambia mashabiki wa Simba, hao sio kina Mo, sio kina nani, hao sio wakina Dr. Mohamed Hamisi, sio kina Haji, sio na wengine ma influencer mbalimbali, kina wakina mchungaji, sawa. Wakitaka viongozi benchi lote, yani kuanzia Fadu, Mangungu, wale kina Mediali, sio kina nani, sio kina Ruby, sio kina nani, wote piga chini. Wale somejiwa na Try Again. Mpaka Try Again mwenyewe naye piga chini. Yes kaka, miaka 4 sisi tumepata nini pale? Yes ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Try Again tokea hata alipotoka Simba alipoenda kwa mwekezaji, timu inafanya vibaya, wewe unakaa unafanya nini? Oh, alioni hilo. Sio alikuwa bosi yeye. Kitoka hela kwa mwana nafika kwa Try Again anakula na anatuletea Jobe. Wewe leo unakaa unamika Mangungu hatutaki. Hata na Try Again katuletea Jobe. Sawa bwana. Kwa sababu yani hiyo hela Mo huku Mangungu ashiki. Sio umeelewa vizuri. Mwenyewe akiwa Dubai anamtumia Try Again. Katuletea Jobe. Mo mbona hajasema mbona Try Again aondoke? Si katuletea Jobe. Pao Mali Jobe. Sasa Pao Mali Jobe mchezaji. Mimi mwenyewe hapa siwezi kumsajili yule. Yaani Pao Mali Jobe. Kwa hiyo kuanzia yule Try Again, kuanzia si Fadu, si kocha yake.
Mkono, tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Namna ambavyo ulivyotazama Simba yako hivi sasa, unaona ina madhaifu wapi na viongozi wako waboreshe maeneo gani zaidi?
Madhaifu yako mengi. Yaani ukiongelea Simba, yani ukiongelea Simba kwanza inashinda lakini hailizishi mpira. Wewe nikuulize wewe, tokea Simba ilivyoanza pre-season kweli inapata matokeo? Wewe mpira wako unauelewa?
Hauna mpira wa kuvutia.
Hauna mpira? Turudishe mpira wetu, mpira biliani, turudishe tutafute makocha wa mpira biliani.
Kofa.
Alafu kuhusu hao wachezaji. Shomari Kapombe abaki lakini aingie kuanzia dakika 70. Mohamed Hussein Abaki, lakini aingie kuanzia dakika 80.
Inasemekana Young Africans wanamhitaji.
Aende. Simngangania mchezaji. Yaani wewe mchezaji si karia yake. Mchezaji yeye kama anapewa hela Yanga basi yaani mwache aende. Wewe utamzuiaje mchezaji anataka hela? Kwani mpira si hela? Mpira hela.
Kapteni.
Mwache aende. Akaongeze makombe na achukue hela afanye mambo yake. Kwa sababu kumwangalia Mohamed Hussein yule hana miaka 3 kucheza mpira mbele. Tena hana miaka hiyo, miaka 3 5 hana. Sasa kwa nini kama Yanga labda wanampa milioni 300 400, wewe kwa nini usichukue? Wewe kuna mtu asotaka hela. Yesu mwenyewe akasema Kaisari mwachie Kaisari. Tutoke huko, Chemaloni Fondo aondoke. Chemaloni Fondo pia safari. Abdulrazak Hamza naye vile vile mzuri lakini mzito, sio hataki mabeki wazito. Na yeye anaingia dakika 70. Si umeelewa vizuri? Usinikazi naye safari. Chamuka la bwana yeye safari. Mzito. Sisi tunataka beki hata kama labda tunakuwa tunafungwa lakini anakuwa mwepesi. Si umeelewa vizuri? Tutafutiwe namba 6, tutafutiwe namba 8 ya kukaa na mpira. Sio namba 8 kama kina Papi Ngoma. Mimi Ngoma nilimkataa tokea msimu wa mwaka jana. Wewe zikana eti sisi Simba tucheze mpira biliani, wewe ukipata pasi unapiga mbagala eti. Eti Budo aikimbilia afunge. Budo safari. Yule sio Barua naye safari. Okay, Jefa safari. Yaani mchezo huo abaki kidogo, yule si bado mdogo afu dogo kaonesha. Hela ile hela Simba nataka kutakuza sasa hivi wanauza. Na wao pia kuna wele na wao pia wauze. Huwezi kuchukua ligi kama una wachezaji wa miaka 22, 23, 21, upati ligi ya Tanzania. Hivyo unafikiri wewe engineer yule fa?
Ila si mlikuwa mnataka Simba ya vijana.
Anataka Simba vijana vipi? Simba vijana sio kwa mpira ule. Sio kwa mpira ule wa Fadu. Mpira wa Fadu huwezi kuchukua vikombe. Utachukua kikombe gani? Simba amefika finali, nguvu ya ubaya ubwela. Sio kwa uwezo wa Fadu.
Kwa kocha Fadlu uwezo wake ni mdogo kufundisha.
Sio kocha hana uwezo wa kufundisha kocha. Simba hawezi kufundishwa na kocha msaidizi bwana wewe. Wewe vipi? Yaani wewe Simba fundishwa ni fundishwa na kocha msaidizi? Yaani Simba fundishwa na kocha msaidizi. Wewe ushawahi kuona wapi? Yaani wewe Real hivyo nikuulize swali.
Amefikisha fainali
Hivyo ushawahi kuona wapi National wale akachukua kocha msaidizi? Wewe ushawahi kusikia? Au Real Madrid, Barcelona ushawahi kuchukua yani kocha msaidizi?
Kwa hiyo viongozi wa Simba pale walibu.
Walifeli, wametufelisha wale. Viongozi pale wametufelisha. Ile timu kama unampa Uchebe, Simba alikuwa bingwa mwaka huu. Ile timu ile, yani kama unampa Uchebe, zile mechi zote zile Coastal Union, zile zote sisi tunaua. Sio umeelewa? Kwani shida zikufungwa na Yanga? Haya, mpe pointi 6 Yanga. Wewe unacheza ligi za kutufunga sisi? Haya, chukua pointi 6 hizo. Sisi tunadili na wengine, wamekuja moja, wamekuja mbili, wamekuja tatu, wamekuja nne. Dakika ya mwisho mweshanyanyua makwapa. Sio, lakini ukiangalia kimafanikio kati ya Yanga na Simba msimu huu, Simba ana mafanikio kuliko Yanga. Sababu Simba ameimprove kutokana na misimu yote iliyopita. Sio umeelewa vizuri? Ukiangalia katika masuala labda ya kifedha, fainali ambayo alifika Simba akaingiza hela nyingi kuliko Yanga. Yaani sio umeelewa vizuri? Lakini watu wanalalamika kutokana na timu, kazi ya timu kazi yake ni kubeba. Hata kama kwa kikombe chenyewe hakina thamani, lakini kitendo cha kunyanyua tayari wewe unaonekana bora. Lakini ukiangalia kimafanikio Simba amekuwa ameingiza hela nyingi kuliko Yanga. Sababu Yanga kuchukua makombe yao matano hata milioni 800 haifiki. Makombe yao matano yote waliochukua milioni 800 haifiki. Ligi kuu milioni 500. Sawa. Hii nini ya Azam hii? Hii milioni 50, lakini hawajalipwa mpaka leo na bado wanadai TFF. Wamepewa hela. Huu msimu wa pili wameandika mpaka barua namna hii na wametoa kabisa statement. Oh, si hatujalipwa, hujalipo wapi wewe mtoto mdogo? Wewe ushasikia wapi Simba ashiriki mashindano asilipe? Umeelewa sio vizuri? Ukiangalia Toyota kule dola 20,000. Mapinduzi milioni 20. Mwinyi juzi ndo kaegea milioni 100. Milioni 800 haijafika. Lakini Simba kachukua shilingi ngapi? Finali tu 2.5. Lakini Simba anaonekana hana thamani kutokana na hajanyanyua ndo. Kwa hiyo uongozi wa Simba, Mohamed Dewji, kama kauli unaisikia, anza kupiga chini wale wote. Sio umeelewa vizuri? Wewe mimi niachie Mangungu. Ila wale watoto wote, watoto ambao wale wote wameajiriwa na Tele Again, wale wote piga chini.